Haya basi, mtazamaji, tuangazie taarifa katika kitengo chetu cha Kapu la Biashara, na ni kwamba baadhi ya wakulima wa kiwango cha chini wamekumbatia upanzi wa mimea inayofukuza wadudu. Hii ni kama njia ya kuepuka kutumia dawa za kuangamiza wadudu ambao ni waharibifu. Taarifa kamili imo kwenye kitengo chetu cha Kapu la Biashara. Tazama.
Mapato kutokana na kilimo cha mboga na matunda humu nchini yalipungua kwa asilimia 13 hadi shilingi bilioni 137 mwaka uliopita. Kenya inadhamiria kupunguza matumizi ya dawa za kuangamiza wadudu waharibifu ili kupunguza kiwango cha mazao ya kutoka humu nchini ambayo yanazuia kuingia katika masoko ya kigeni. Hatua hiyo inaweza kuafikiwa kupitia matumizi ya teknolojia bunifu katika kilimo cha mboga na matunda. Kupitia teknolojia hii, mimea inaweza kufukuza wadudu, kupandwa kuzingira mazao hayo ili kuya kinga kutokana na wadudu waharibifu.
We have proved that as false. Here we are demonstrating that application of nitrogen alone does not control striga. So here in this pot, we have not put any nitrogen, and you can see the striga weed is decimating the crop. And here we've applied 30 kilograms of nitrogen, but without desmodium.
Kwingineko, mwenyekiti wa chama cha akiba na mikopo cha polisi David Matingwa ameridhia pendekezo lililoko kwenye mswada wa ushirika wa mwaka 2024 ambalo linahimiza kubuniwa kwa hazina ya rahani, akisema itaimarisha udhabiti wa vyama vya akiba na mikopo. Matingwa amehimiza Wakenya kufumbatia mtindo wa kuwekwa kwa akiba, hususan wale wenye mapato ya chini.
This is what we should have embraced long time ago because it comes with positivity. The members will have the confidence that in the event, and which we don't anticipate, that if something goes wrong to their circles, the Triple City Guarantee Fund will come in and sort out as they continue working out on how that organization has gone down.
Mwisho hii imebainika kuwa ushuru wa asilimia 10 uliowekwa kwa bidhaa za Kenya zinazouzwa nchini Marekani hautakuwa na athari kubwa kwa uchumi wa taifa. Waziri wa Biashara na Uwekezaji Lee Kinyanjui amesema washindani wa Kenya kwenye sekta ya muhuruji ya nguo wanaotoza ushuru wa juu zaidi, na hivyo wafanyabiashara wengi wa Marekani hupendelea bidhaa zinazotoka humu nchini. Kinyanjui amesema kuongezwa kwa ushuru huo kunatoa nafasi ya kuzidisha uwekezaji katika sekta ya nguo, akitoa wito kwa wajasiriamali kupanua wigo wao katika ili kuongeza ushindani. Felix Kiu, Darubini.